Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'un alkiram, wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, na wale ambao wana subscribe chaneli yetu, na wale ambao wako njiani katika kusubscribe chaneli yetu, na wale ambao hawaja subscribe chaneli hii lakini wanaona jinsi gani tunavyochukua jitihada mbalimbali la kuweza kuelimisha watu na kuwapa watu habari hizi, habari njema, kwa sababu tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Sasa ile aya moja ambayo wewe umeisoma ukikaa nayo ndani, basi huo ni udhaifu wa imani, eh? Ni udhaifu, ni kukosa elimu na kukosa kuwa na imani juu ya mwenzako ambaye amepata labda mitihani au labda hajui katika maisha yake kwamba amesibiwa labda na jambo fulani, au ataka muongozo katika aidha muongozo wa dini au katika mambo mengine, akapata njia nyepesi kupitia kwako wewe na kupitia kuelimisha kama hivi, huenda ikawa faida kwake biidhnillahi tabaraka wa taala. Na katika maudhui yetu ya leo tunakwenda kuzungumza juu ya jini ambaye amepotosha watu wengi sana, na watu wengi sana wakiamini kwamba jini huyu ni mwema, kwa hiyo kwa wema wake basi afanyiwe vitu vyema, afanyiwe mambo mema, na amekuja kuamrisha mema. Nikisema amekuja kuamrisha mema, yale mapito ambayo anayoyatumia anajifananisha na waja wema, anajifananisha na watu wema, anajifananisha kwamba yeye ni jini msafi, kwamba wale wengine wanaopanda vichwani wale ni majini wabaya, na yeye ana uwezo wa kuwatoa kwa kutumia nguvu yake yeye au kutumia njia ambazo yeye atatamka baada ya kupanda kichwani. Nikisema hivyo nadhani watu wengi watakuwa washanielewa na maanisha jini aina gani. Leo nakwenda kumzungumzia arruhaniya. Maana watu wengi wanashangaa neno nikitaja arruhaniya, jini wa kiruhani au ruhania, jini wa ruhani ambaye watu wanamwita majina tofauti, wanamwita sultani, wanamwita jini sharifu, wanamwita jini majina tofauti. Yakuluna innahu muathar, wanasema kwamba jini huyu ana athari kubwa na ni jini mwema. Kwa hiyo kwa vile ni mwema basi afatishwe, yani mtu akimwingia kichwani basi amfatishe vile ambavyo kama swala labda anataka kwenda kuswali labda akakoseka akasahau labda, basi jini anamkumbusha kwa kumpiga mikwaju. Na labda anataka kwenda kuhiji Maka, basi anamwambia basi mimi nitakufanyia mpango ili pesa uzipate za kwenda Maka. Labda nataka kufungua biashara, basi lazima utafute buhuri unitilie, manake mimi ndio jini wa kiruhani, nina uwezo, Qur'ani naijua. Sasa kwanza lazima tujue kwamba mtu ambaye ana jini anayejiita, mimi nasema kujiita, anayejiita ruhani, basi kwanza ruhani, kwanza tuende katika maana. Nini maana ya ruhani? Nikisema maana ya ruhani ni roho mbili, yani ruhani roho mbili, kwa sababu anajinasabisha jini huyu na malaikatur rahman, yani malaika wa Mwenyezi Mungu, wale malaika ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanafata yale ambayo Allah anawaamrisha. Kwa hiyo hawa ndio malaika, na malaika wanajua Mwenyezi Mungu aliwaumba malaika kabla ya majini, kabla ya binadamu, aliumba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inafahamika hivyo. Lakini sasa huyu jini au huyu shetani wa kiruhani hujiita yeye ruhani, maanake ruhani roho mbili. Tuelewane vizuri, darasa kubwa hili. Ruhani roho mbili, kwamba ana roho ya kijini na ana roho ya kimalaika, yani kwamba yeye hati anaishi na malaika na ana uwezo wa kuruka na malaika na ana uwezo wa kukaa na watu wema, kwa sababu ukikaa na malaika ina maana tayari wewe ushakuwa ni mtu mwema, ina maana tayari hapo labda ushafikia daraja kubwa. Na wakati malaika Rahman hawakai maasumin, hawakai na watu wabaya. Ibilisi alichukuliwa kipindi hicho miaka ya nyuma.
Wakati gharka ile Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia, wale majini walivyofanya ukorofi, kwa hiyo Mungu akaleta gharka kubwa duniani. Kwa hiyo wale malaika walipokuwa wanaangamiza wale majini, akakuta mtoto katika wale majini, na maana ni jini mdogo, akamuuliza Israfil na Jibril, ya Allah, vipi huyu anakosa gani huyu? Tumwadhibu. Basi wakaomba wamchukue, ndio wakaenda wakaishi naye. Kwa hiyo akalelewa na malaika. Tuelewane vizuri. Baada ya kulelewa na malaika, kwa hiyo akafata ule mwenendo wa malaika. Malaika tu walikuwa yaabuduna Allah, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, ni waja wema, wametakasika. Kwa hiyo Ibilisi yule kabla hajawa Ibilisi akawa mfano wa wale, yani akawafata wale, sababu wale walikuwa katika mambo yale. Kwa hiyo sasa anachukua huyu ruhani anayejiita ruhani kwamba yeye anawafata wale, ati maruhani wa sasa hivi. Wakati Ibilisi aliasi akapewa adhabu, akafukuzwa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna uruhani tena hapo. Lakini leo cha kushangaza, watu wengi sana wamepotoka katika jambo hili. Kuna watu wanaswali kwa sababu ya kupigwa mikwaju, wanahofia. Kuna watu wanafanya maulidi kwa sababu ya majini. Kuna watu wanakwenda katika makaburi kwa sababu wanaamrishwa kila mwaka wafanye hivi, baadhi ya watu. Yani hivi vitendo ambavyo shetani anakuamrisha. Kwa mfano, labda wewe uchinje, maana wana mipito yao wa maruhani, unachinja mbuzi, sijui unatafuta chano, lazima afanyiwe dhikri. Subhanallah, dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wadhakirina Allaha wadhakirati, yani wanaodhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaume na wanawake. Mwenyezi Mungu amewaandalia makazi mazuri kwamba wewe umdhukuru Allah, si lazima akuamrishe ruhani, si lazima akuamrishe jini, lakini watu wanayafanya haya kwa sababu ya kukubali matakwa ya mashetani na matakwa ya kijini. Kwa hiyo wanaingia katika mlolongo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hautaki, mlolongo wa kichawi, mlolongo wa kuabudu shetani, mlolongo. Na hata hawa maruhani wanatumia hata mapete maalum. Utamkuta mtu anaambiwa atafute mswala aweke ndani, atafute tasbihi aweke ndani, atafute labda pete imeandikwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina la Mwenyezi Mungu. Yani anakupeleka mipito ambayo wewe mipito ile kwa mtu ambaye hana akili, mtu ambaye kasulubiwa na majini, anayafuata, anasema kwamba mimi huyu, mimi nina jini. Na majini hawa maruhani wana majina tofauti. Kuna maruhani masharifu kama alivyosema, maruhani wa kibedui wale wa Kiarabu wanakuja kumwingia mwanamke, wanamwambia aswali, sio asimuingilie mumewe, asikubali kuingiliwa na mumewe. Yani kuna vitu wanavifanya vya aina mbalimbali. Kwa hiyo leo tutakwenda kumzungumza huyu ruhani ni shetani wa aina gani na madhara yake, alafu tujue jinsi gani ya kujitibu kupitia tiba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua na kumuondosha ruhani. Kwa hiyo wewe ukiona umeambiwa utafute tasbihi katika swala yako ili uswali, au kama hujaswali unahisi mwili unakutetemeka, au labda kama hujafanya jambo fulani, labda hujachinja mbuzi, labda hujafanya dhikri, alafu ndo unajihisi unapata madhara, unapandisha, basi ujue una ajini katika mashetani ambao wakikafiri kabisa, ambao hawafai hata kuwekwa kwa dakika hata ile moja, kwa sababu katika mwili wako unakuwa ni watu ambao wamekuja kukuletea madhara, na yale madhara katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakuletea mitihani mbalimbali. Hum khalaqtul jinni, majini kwanza wameumbwa kwa namna gani? Maana lazima tuanze historia kidogo ili unielewe na mzungumza jini wa aina gani. Innal ayati alquraniyya wal ahadith, katika aya za Qur'ani na hadithi mbalimbali annabawi za mitume, tadullu dalilatun qati'a anna aljinni khuliqu minan nar. Tujue kwamba enzi za zamani na aya na hadithi za mitume zimezungumza kwamba majini wameumbwa kwa moto. Yani ismu ya majini wameumbwa kwa nini? Kwa moto. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khalaqal janna min marijin min nar, tukamuumba jini kupitia miale ya moto. Ina maana hapo kwanza nakufundisha wewe kwamba jini anapoingia katika mwili wako au anapovamia mwili wako, basi ujue kuna moto umeingia, na moto huo haukupaswa kuingia hapo kwa sababu umeumbwa ili ukae maeneo mengine. Kwa hiyo akiingiwa mtu na jini akisema mimi ruhani, jini wa jinani wa ruhani wa sultani wa sharifu wa maimuni, sijui wa nani, majina tofauti, yale ni majina tu ameyapamba ile ibada yake, ili wewe uamini kwamba huyu ni sharifu. Kisia sharifu utahofu, ah, na jini sharifu mie, na jini mimi sharifu, na jini wa mali, na jini mimi anapenda ibada. Akisikia dhikri anakuja anapandisha.
Hapana, kupandisha kwake kwenye dhikri ni kuja kuiharibu dhikri ya Allah, kuleta dhikri yake madadu shaitani, kuleta madadu ya shetani, kwamba wewe utakiwa umtoe jini yule na usikubali kwamba apande katika kichwa chako. Kwa hiyo anasema kwamba shekhe wameumbwa kupitia katika aina mbalimbali ya moto. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, min marijin min nari, imekusudiwa hii miale ya moto min khalisi nari, ni kama mfano wa jinga fulani la moto lililoundwa katika mviringo wa kuweza kuwa kama duara. Wa fi ru'yati ukhra anhu, na katika ru'ya nyingine anasema min tarqu lahabiha, ni aina fulani ya lahabia, yani kama kitu kilichoundwa alafu kikaundwa kwa spidi zaidi, yani kimetengenezwa kinataharaka, kina haraka zaidi. Na ndio maana mtu anapokuwa ameingiwa na jini huweza kutaharaka mapema, akaweza kuwa na nguvu hata za watu 10. Hii inasema wale ambao wanapandisha majini wanaweza kuwa na nguvu hata za watu 10, sababu jini anakuwa na taharaka, ana aina kubwa ya mfano wa yule jini. Ndio maana hata hawa maruhani ambao wanakuja katika mwili wako huwa wana nguvu za ziada, ambazo nguvu zile kwamba akisikia labda adhana, akisikia Qur'an asoma, ndo anajifanya hupenda ati kuisikia Qur'an, wakati Qur'an ile ile inamuonya, inamkataza. Na siku ya kiyama atakuja kukaa pembeni ruhani yule, atakwambia vipi? Subhanallah, anasema inni kafartum min qabl, mimi nimekufuru nyuma sana. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Yani baada ya kukwambia uswali, baada ya kuambia kwamba uchinje mbuzi, baada ya kuambia kwamba ufanye dhikri, baada ya kuambia kwamba ufanye maulidi, baada ya kuambia ufanye ibada zote zile za wema wema, za waja wema, siku ya kiyama shetani yule anakukataa, anakuambia mimi nishakufuru, nilikuita wewe ukaniitikia. Kwa nawaambia ndugu zangu wale ambao wamekuwa katika ibada ya kuabudu maruhani, leo unakwenda katika maruhani, basi waache, sababu ruhani ni katika shetani mbaya, na watu wengi wamesulubiwa na majini hawa, wanawake na wanaume. Leo mtu anapangiwa asifanye tendo la ndoa na mumewe kwa sababu ya jini wa ruhani, kwa sababu anaambia ati mchafu. Manake mumeo kaja, au unaweza labda ukarudi nyumbani kwako ukajihisi mtu kapandisha afla, anasema asiniguse mie sababu huyo mchafu, ametoka katika kufanya tendo la ndoa. Yani anajifanya yeye kwamba ni msafi, anagombanisha familia. Mume anashangaa, mimi nimepita wapi? Nimetoka zangu kazini, nimekuja nyumbani nikae nistarehe na mke wangu, lakini ati jini anasema yeye mimi mchafu, kwamba ati kwa vile mimi mchafu nikoge nitie udhu akae. Na kuna mashehe baadhi yao subhanallah wanakubali kwenda wanasema kwenda kukubaliana baina ya yeye na ruhani. Yani shehe, basi sisi tumekuja hapa, tumekusikia, tumekusikiliza, basi itabidi tukufanyie unayoyataka. Sema ufanywe nini? Mimi nataka nifanywe maulidi, mimi nataka nifanywe dhikri, mimi nataka nifanywe yeye kwenda bendera ya Abdul Qadir, mimi nataka. Sasa wewe unasikia yale maneno, mwanachuoni pengine umesoma, unakubali. Sasa subhanallah, ndio maana Mtume akasema innama atakhawafu ala ummati al-a'immata al-mudhillin, mimi ninawahofia watu wanachuoni ambao watakuwa hawajui zile siri za wanachuoni, hawajui zile kheri za watu wale, kwa sababu wale ndio warathatul anbiya, warithi wa mitume. Lakini baadhi, sio wote, wanakwenda wanakubali matakwa yale ya washirikina, matakwa ya mashetani, wanakwenda anaandaliwa mtu, vinaandaliwa vyano, tena hapo yatafutwa marashi na ruhani, ndio kuna vitu anatumia marashi, tatafuta mtasbihi, tatafuta lozi, tatafuta kahawa hapo, sharbati anawekewa kwenye sahani maalum, alafu anapewa kama chakula chake, kama ni sadaka kwa ajili yake. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu atunusuru katika mambo. Kwa hiyo anasema Ibn Abbas kwamba huyu ni kiumbe ambaye ameumbwa, tujue shetani katika mlolongo huo. Lakini kaifa taj'alu qawla iblisi dalila ala annahu yamkunu an yakdhib, vipi sisi tunaweza kujua kwamba ibilisi akiingia katika mwili wa mtu kwamba ni muongo? Hayo unayokuambia kwamba yeye ni ruhani ili utibu, ili ufanye dhikri, ili ufanye dua, ni uongo. Kwa sababu gani tunajua? Anasema shekhe, inna dalila laysa alquwwata nafsahu, dalili nyingi ambazo tunajua kwamba nafsi yake yeye mwenyewe jini anafahamika kwamba tayari ameshaaswi. Wa imanan fi iqrar Allah, na imani mtu anatakiwa awe nayo ya imani ya Allah peke yake, sio imani ya kuamini kwamba jini aliyokuwa katika mwili wangu ana nguvu, labda ana nguvu fulani za kimalaika, za kiruhani, ana nguvu za kisultani, ana nguvu za kisharifu, mimi na sharifu. Aadhana Allah min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Anasema tabaraka wa taala ala dhalika lianna Allah taala la yaqra batila, Mwenyezi Mungu hapendi vitu vya batil. Yani ukimuona shetani kaja kichwani mwako, basi ameifata batil. Haruhusiwi jini kupanda kichwani kwako kusema. Anatakiwa, kama kuna mtu ananisikia hapo anapandisha majini Au kichwani mwake mna jini, aiza ruhani, subiani, suikatani, basi hiyo ni batil, na huyo shetani ameingia kwa batil. Aidha ameingia katika mambo matatu: ameingia kutumwa, ameingia kupenda, ameingia kutesa. Kutesa mambo matatu: ameingia kwa kutumwa na mtu, labda ameingia kupenda, ndo kama wewe kakupenda katika ndoa yako, labda kakuona ulivyo, maana majini naona tamani kama unavyotamani wewe. Lakini jambo la tatu, anaweza kaingia kwa kupiga katika mwili wako, kutia maradhi ya aina mbalimbali. Waruya Muslim wa Ahmad, na amepokea kwa Imam Muslim na Ahmad rahimahullah, Mwenyezi Mungu awarehemu, an Aisha radhiallahu anha, kutoka Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, khalaqtul malaikata min nuri, wameumbwa malaika kwa nuru. Asikia hadithi hii, imeweka hadithi hii ili uweze kujua wameumbwa malaika kwa nuru. Sasa huyu ruhani anasema yeye anafatana na malaika, ananasabiana na malaika. Aisha anasema nimemsikia Mtume anasema khalaqtul malaikata min nuri, wameumbwa malaika kwa nuru. Wa khalaqa aljana min nari min nar, na wameumbwa majini kupitia miale ya moto. Ina maana kwanza ni vitu tofauti, vitu viwili tofauti. Tushajua kwamba jini malaika wameumbwa kwa nuru. Nuru yahdillahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu anatoa nuru kwa aliyempata. Nuru ya malaika ni kubwa. Jibril Mtume anasema, au Israfil au Mikail au Izrail wakija katika dunia saa 7 jua linawaka, wallahi alazim, jua litazima kwa nuru ya malaikatur Rahman. La yasuna Allah ma amarahum, hamuasi Allah. Seuze malaika, seuze malaika, seuze waja wa Mungu, lakini seuze huyu jini anaita yeye ni roho mbili, ana roho ya ujini, ana roho ya malaika. Namzungumzia ruhani. Wale wenye maruhani leo mtanisame, nazungumza kwa kauli kali ili watu waache kuabudu shetani hili, wajue linatibika kwa namna gani na kuweza kulitoa jini hili ambalo limekutia kufuru katika aina mbalimbali. Wa khalaqa Adam, na ameumba binadamu mimma wadhafu lakum, kama wadhafu lakum, kama nilivyoumba mimi na nyinyi. Hapa Mtume akikusudia kwamba tumeumbwa sisi kupitia kwa udongo. Mwenyezi Mungu, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, inna khalaqna al-insana min sulalatin min ma'in mahin, tumeumbwa wanadamu sisi kwa maji yanayotoka katika mishipa, yakhruju min baini sulbi wa taraib, mishipa inayotoka katika mwanamume kuna manii fulani inatoka, yanakuja, yani manii yanakwenda katika yai maalum, ni mfumo wa Allah. Alafu anakaa pale katika siku kadhaa, siku kadhaa, alafu yai la kuwa baada ya siku kadhaa la kuwa mpaka sura, inakuja sura ya kiumbe za maalum, tuone la kuwa la damu, mpaka kuna sura Mwenyezi Mungu anaipulizia roho, alafu anaweza kupumua mtu, na mtu huyo akitoka duniani akija, yeye mganga, yeye mshirikina, yeye mtupia watu majini, yeye mwenye kuabudu, kwa wakati hajui kwamba alikuwa mfu katika tumbo la mama yake, alikuwa ni mtu ambaye hajui, la ya'lamuna shay'a, hajui kitu. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakumbuki binadamu kwamba hakuwa anajulikana, miaka imepita mingi, hajulikani. Min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hajulikani kabisa. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji, sisi tulimuumba Adamu kutoka nutfa, ni tone la manii. Ukisikia nutfa, yani wewe baba yako na mama yako waoane vizuri, baada ya kuoana wafanye jimai, alafu wewe upatikane. Lakini leo subhanallah, umekuja duniani, imekuwa kiburi wewe, imekuwa mshenzi wewe, imekuwa kuwatolea matusi wazazi wako, imekuwa wewe ndo mganga, maana umejipa uganga. Wewe umejipa ndo, kuna watu wamejipa wao ndo wanapunga maruhani, yani maalum wao kazi ya kupunga maruhani. Ruhani anapungwa, shetani anapungwa, shetani hapungwi, kaja kutia balaa idhilali alami, kaja kupotosha dunia, kwa sababu anataka wapate watu kama alivyoahidi, nitawakalia mbele, nitawakalia nyuma, nitawakalia kati, nitawakalia maeneo mbalimbali. Hadha sualu dhalima, hili ni swali zuri katika kujiuliza. Taradda ala alsanati alkathirina, watu wanaweza kujiuliza, watu wengi sana. Walakin law tafakkara qalila, lau ukifikiri sana, la aqali wafahamu, unaweza kuwa na akili na ukaweza kufahamu. Yani ukitafakari juu ya jini alivyoumbwa na vituko vyake, basi wallahi lazim hawezi jini akakuamrisha mambo ambayo ati ukasema mambo mema. Hapana, lazima ukipata madhara ya shetani, iwe ruhani kaja akasema mimi ruhani, iwe subiani, iwe jini makata, iwe jini wa kichaa, basi lazima hapo utafakari sana kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum, ambayo dua ile ili kuondosha Yale madhila ya yule shetani, ili mradi aondoke katika mwili wako, kwa sababu falakina na'lam anna al-insan, lazima tujue mwanadamu khalaqa min tini, kaumba kutoka na nini? Na udongo. Walakina al-insan laysa tina, lakini binadamu sio kama tone, katengenezwa, yani bali lile tone limekuja katika uumbaji. Ina maana huu uumbaji ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, bal asabahum faqat wal tin, wala kadhalika al-jinni, na hawa mashetani khalaqta min nari, wameumbwa kwa moto, walakinaha laysa nar, lakini sio kwamba waitwe moto. Hawezi kuita wewe jini moto. Wako majini moto, lakini wana jina lao wanaitwa majini, yani ismu yao majini. Wanapokuwa wameasi kama huyu ruhani na majini wengine tunawaita mashetani ambao wameondokana na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefata imani ya batil au imani ambayo wanajua wao kwamba imani ile sisi tunakwenda nayo, ili mradi tu kwamba tushakuwa wabaya, tushamletea Mwenyezi Mungu, tushamwekea kwamba sisi ni watu wa kiza, sisi ni watu wa kukwanga, sisi ni watu wa usiku, sisi ni waabudu makaburi, sisi ni waabudu ambao tunakubali kutumwa tukawadhuru watu wa aina mbalimbali. Yani jini haangalii wewe uko katika mita gani, uko katika nchi gani. Akitumwa basi anakuja nchi yoyote anakupiga, halafu anaondoka na kuacha na madhara yako, yeye anafanya shughuli zake kama kawaida. Anwaa jinni, hawa mashetani wako makundi tofauti, lakini leo nakwenda kulizungumza kundi hili ambalo nakwenda kulielezea. An Abi Thalaba al-Ghushani, kutoka kwa Abi Thalaba al-Ghushani qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie juu yake, aljinni thalathatu asnafi, majini wamegawika katika makundi matatu. Ndio mnatafuta hilo kundi inakuja ruhani leo simwachi. Mtume anasema makundi matatu wamegawika mashetani. Anasema fasanfu lahum ajniha, kuna mashetani ambao wana mbawa. Angalia vizuri, kuna mashetani wanatumia nini? Mbawa. Hawa nikizungumza mashetani wa mbawa na wazungumza wale wanaitwa Subiani Nairani, Subiani Hubbat al-Qari, Subiani wale Maimuni Tuyuri, Maimuni al-Hadrai, Maimuni Tamushi, Maimuni al-Ikdari. Hawa ni mashetani ambao wana majina tofauti. Hawa ajniha wanatumia mbawa, yani mashetani ambao wana mbawa, na ndio wale watu ambao wanaota usiku wamepanda madudu yale kama ma eagle. Yani unaweza kuona eagle, umepanda eagle, unatembea usiku, kuna kama mfano wa ndege au lile ndege lile eagle umenipanda, basi ujue wewe una ajniha tuyuri, una shetani lile tayara au jini lile, au umekaa katika majumba unaruka, unarushwa na katika majumba mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, afu lile dudu umenipanda, wewe dudu la kutisha lina macho, basi lile ni tuyur katika majini hayo ambao si mada yangu hiyo, utakuja kuzungumza siku nyingine wale majini wa kuruka. Lakini aina ya pili, yatiruna bil hawa, wanaruka. Mtume anasema wanaruka. Wasafun hayatin, na kuna mashetani kama wanyama. Nikisema wanyama nazungumza wale wanyama mbuzi, kuna majini kuna majini mbuzi, kuna majini labda simba, kuna majini labda chui, kuna majini labda ngamia, kuna majini labda vifaru, kuna majini wale nyoka. Wapo ambao wao wanatumia kujitengeneza katika mfumo wa wadudu. Wasanfun yuhalluna wa yud'anuna masakin, yani kuna kundi ambalo wao yuanuna ni watu wa kujigeuka geuka, yani watu hawana maumbile maalum, yani maumbile yao ni tofauti, na hasa hawa ni maruhani. Jini wa kiruhani ni jini gani? Sababu ni jini ni Muislamu, lakini Muislamu aliyekufuru. Mfano majini kuna Manasara, kuna Wayahudi, kuna majini tofauti, lakini jini ruhani jini Muislamu aliyekufuru. Kwa mfano kama wewe kama ni Muislamu unaitwa jina lako Ali, Abu Bakari, Saidi, Ramadhani, Muhammadi. Ikiwa wewe ni Muislamu jina tu, huswali, unaojua Uislamu lakini huswali, sasa ni kama ruhani. Ruhani ni shetani ambaye Muislamu. Ndio wale wale mimi nakwambia leo hujui mashetani wa kiruhani. Tuseme vipi kwa pamoja? Mimi na wewe uliye Marekani, uliye Saudia, uliye Dubai, uliye Omani, uliye Katari, uliye wapi nchi tofauti duniani, uliye Australia, Ujerumani Magharibi, tuseme kwa pamoja majini wote ambao wanapanda kichwani mwa mtu ndo wale wale waliokufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna dalili ambazo nitazitaja za jini ambaye wa kiruhani, dalili ambazo ukiwa nazo hapo ulipo, sikiza kwa makini, nitakuja kutaja dalili. Dalili ya kwanza ambayo mtu ambaye ana jini ruhani atakuwa anayo, anasema fi al-ahlam, katika ndoto yake, tara shakhsun al-arabiyya yumaqqanu lahu fi jabal au fi al-bihar. Anaweza kuona mtu usiku kwamba Amemwona mtu wa Kiarabu, mtu yule wa Kiarabu ni mweupe, amesimama, futi yake ni ndefu sana, yani ni mrefu sana, amevaa nguo nyeupe, alafu ni mtu wa Kiarabu. Au anaweza kuona usiku amekwenda katika jabali, jabali lile linatoka mtu mrefu sana Mwarabu, alafu mtu yule amekuwa anang'ara, fi qabri lahu tajil, katika uso wake hapa kuna kama mfano wa taji. Yani ni mtu ambaye ukimuona katika ndoto unahisi kama umekutana na nabii au umeonana na mtume kwa fikira zako. Kwa hiyo nakwambia, yani ukiona ile ndoto usiku utahisi mimi nimekutana na malaika au nimekutana na nabii. Kwa hiyo yule mtu wa Kiarabu unamuona katika hali ile ya Kiarabu, tara shakhsun arabi, ni mtu wa Kiarabu ambaye unamuona, na wale wanawake ambao unamuona mtu anakuja katika ndoto Mwarabu, ana nywele za Kiarabu, ni mtu ambaye Mwarabu mno, alafu anakwambia katika mambo ya dini sana, anajifanya kukuchukua, kukubembeleza, anakwambia bwana, wewe ni mtu mkubwa, mimi ni mtu mkubwa sana, nitakupa utajiri, mimi ni mtu ambaye ukinifanyia mambo yangu basi na wewe utafanikiwa. Anakuahidi, angalia shetani anakuahidi vitu vyema, fanya labda jambo fulani la kheri, wachukue mayatima. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba qalla bal tukrimuna al-yatim wala tahaduna ala ta'am almiskin, bali hawawakirimu mayatima na kuwalisha maskini. Aliyekuambia wewe yatima anatakiwa akirimiwe ni Mwenyezi Mungu. Haiwezekani yeye aje kuamrisha yeye usingizini ruhani kwamba ati ukirimu mayatima, ufanye karamu, uwatafute mayatima, wajenge msikiti. Kuna watu wanaambiwa wajenge misikiti na maruhani, wajenge visima vya dini na maruhani. Tunasema batil. Huwezi kuamrishwa na ruhani akwambie ujenge msikiti. Aliyekwambia innama ya'muru masajida lillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaamrisha watu wajenge misikiti, wajenge nyumba za ibada ni Mwenyezi Mungu, na Mtume akatuamrisha tujenge misikiti kwa sababu ya ibada. Kwa hiyo leo kujia ruhani akwambia mimi jenga msikiti au tengeneza sehemu ya mayatima, hapana. Kwa hiyo unaweza kuona usingizini katika dalili hiyo ya mtu wa Kiarabu anakuja kuahidi mambo mingi ya kheri. Lakini dalili ya pili unaweza kuona katika usingizi wako ule ambao upo katika ndoto, unaweza kuona kwamba umechukuliwa, umepelekwa katika vikao vya kheri. Yani kuna vikao vya kheri, kuna ndoto hapa, kuna ziko aina mbili. Vikao vile vya kheri, alafu baada ya kile kikao kuna mambo yanafanyika pale ambayo yatakuwa yametoka katika ibada ya Kiislamu au ibada ambayo Mtume akatuamrisha. Kwa mfano, unaweza kuota labda uko katika labda maeneo kuna watu wanataja wanasoma Qur'ani sana, labda wewe upo pale watu wanafanya kheri, lakini ile kheri haishii mwisho. Utaona baada ya kheri mara kaletwa mtu pale hafla, kavuliwa nguo, mara kuna watu wanachinja, mara unaona wale watu waliokuwa wanasoma Qur'ani tena washabadilika, washakuwa nyoka, washabadilika, washakuwa weusi. Na maana anafanya ile ibada kwanza uamini kwamba labda umekuwa katika kheri, lakini kumbe kikao kile cha shetani yule amekuleta katika kheri, lakini kumbe ni batil kabisa. Na hasa kwa wanawake wanaota ndoto hizi sana kwamba wanapelekwa labda wanaona kama wamezaa, kama labda anaona kama yupo katika jumba zuri la kifahari, anaswali, alafu kuna mwanamtu kamuoa mume naye, mtu yule wa Kiarabu, yule ruhani. Katika dalili za ruhani kuna maruhani aina nyingi, kuna ruhani safalia, ruhani hadimu jalbi wa ruhani shabihu jalbi na maruhani kindara. Huyu ruhani kindara, kindara tuyuri ni katika maruhani wamewaingia watu wengi ambao walifanya mambo mengi ya kheri kupitia kuamrishwa na huyu shetani. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Nawaambia ndugu zangu wale ambao wana mitihani ya shetani hili au jini hili, wanitafute kupitia njia ya WhatsApp, tuelimishane, tufahamishane ili tuondoke haya matatizo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile usahau subscribe channel yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.